Waafrika, let's gather here kwenye matumizi yetu ya mkojo, na mkojo una njia gani au una nguvu gani ya kiroho upande wa ulimwengu. Huwezi kusema unaamini kwa Mungu alafu huna imani na ulimwengu. Cause Mwenyezi Mungu ndiye ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ukisema vitu vyote vinavyoonekana tunamaanisha miti, milima, mabonde, mito, wanyama na mimea. Huwezi kusema unaamini kwenye nguvu ya ulimwengu ikiwa hauamini kazi ya vile vitu vyote vilivyoumbwa kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe. Na ninawakumbusha tiba mbadala Mwenyezi Mungu kaziumba kwa ajili ya wewe mwanadamu kujisaidia mwenyewe. Basi leo tukazungumzia matumizi ya mkojo kiupande wa matumizi ya ulimwengu. Ni matumizi ya ulimwengu kwa sababu ipo kwenye nguvu za ulimwengu, si kwa ajili tu ya Mwafrika. Hata wenzetu ambao si Waafrika wako wanaojua maana yake na wanatumia. So kuanzia leo kajisaidie, kajitoe hapo, kajinasue. Kuna wale wanaosumbuliwa na ishu za madeni. Unamdai mtu hakulipi pesa zako na ni haki yako, au mtu anaamua tu kukuvimbia. Chukua mkojo wako wa alfajiri. Kumbuka mkojo unaenda kukuelekeza hapa, mkojo unatakiwa kufanyia kazi ni mkojo wa alfajiri. Unapoamka tu mapema kabla hujazungumza na mtu yoyote, ule mkojo wako wa kwanza ndio mkojo unaotakiwa ukautumie katika matumizi yafuatayo. Wewe ambaye unasumbuliwa na kesi mahakamani, unasumbuliwa na watu kutokukulipa fedha zako, chukua karatasi nyeupe isiyokuwa na mstari wowote, andika shida zako. Chukua ile karatasi, tia kwenye chupa ya plastiki. Chukua mkojo wako alfajiri, tia kwenye ile chupa ya plastiki. Ipe pumzi yako. Unapoipa pumzi, maanake unaupa mkojo wako uhai. Utamkie chochote unachokihitaji. Manuizi mnajua, sina haja kuwafundisha manuizi. Nuia unachokihitaji. Kila siku asubuhi na jioni, amka, itikise ile chupa ukiinenea. Kama ni mtu anakusumbua, ni mtu anakunyima amani, mnuize asubuhi na jioni. Fulani aache kunisumbua, kuanzia leo nikawe mtu mwenye amani, nikawe hivi, nikawe vile. Ukimaliza zikipita siku 7, unatikisa kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni. Ukimaliza kwa muda wa siku 7, nenda kaifukie ile chupa. Nenda kafukie sehemu ambayo haiwezi kufukuliwa. Iache pale. Kazi ya ardhi, kazi ya udongo ni kuumba. Kile ulichokinena kitaenda kuumbika pale kwenye ardhi. Mpo Afrika? Waafrika mmeumbwa kwa udongo, na ndio maana pia mnakula vinavyotokana na udongo, na ndio maana pia mkifa mnarudi kwenye udongo. Mpo walimwengu? Mpo? Kwa wale mnaosumbuliwa na nuksi, mikosi, yaani nuksi, mikosi, roho za kutokukubalika, watu hawakupendi, huelewani na watu, yaani wanakuchukia ambavyo hujawakosea, yaani wewe mwenyewe mpaka huelewi. The same applies. Kachukue mkojo wako alfajiri, changanya kwenye maji yako ya kuoga, oga, sali ukiomba kuondoa hivyo vitu kupitia mkojo wako. Kwa wale mliolelewa na mama wa Kiafrika, mlikuwa mnafundishwa nyumbani, mkiamka asubuhi mkikuta mairizi, mara mavitu hayaeleweki, mavitu ya ajabu ajabu, mauchauchau yasiokuwa na PO box, mlikuwa mkifundishwa kukojolea vile vitu kwa ajili ya kuvunja zile nguvu. Mnachoshindwa kujiongeza kwenye kujua umkojo, mnaweza mkajiongeza kwenye wapi na wapi, vikawa ni nini. Kwa wale ambao mnakaga mkitamka darama, mi familia yangu yani kwetu wote hamna hata mmoja mwenye uwezo wa kuweza kumsaidia mwenzie. Sasa kachukue mkojo, uogee, sali ukiuambia ule mkojo, wewe maji ya kisima cha mwili wangu, nenda kaufungue mwili wangu kuanzia leo, nisiishi kwenye hizi laana ambazo zipo kwenye hii familia, nisiishi kwenye hizi laana ambazo zipo katika huu mji. Alafu ogea kila siku asubuhi kwa muda wa siku 7 au 5, umemaliza. Kwa wewe unayesumbuliwa na biashara yako, umefungua biashara sehemu ambayo kila siku ukiamka asubuhi yani uelewi, mara mavi umewekewa hapo mlangoni, mara sijui mairizi, mara mayai yamepasuliwa. Asubuhi ukiamka nyumbani kwako, kojole mkojo kwenye chupa, nenda nao ofisini, changanya kwenye maji mengine, mwaga mwaga huko nje, takataka yote yanaishia huko. Najifanya Waafrika hamujui nini. Huku nikiwagusa kidogo tu kwenye Uafrika mnajaa content na trend dakika o. Uafrika wetu una nguvu. Unayeamini kwenye nguvu zako, muamini Mwenyezi Mungu katika imani unayoiamini, lakini usisahau kuna nguvu za ulimwengu, na nguvu za ulimwengu haziongopi. Msione tunatendea ubaya afu hatuwalipi. Msifikiri kwamba eti labda hatuwalipi kwa sababu sisi ni malaika. Hapana. Tunaamini kwenye nguvu za ulimwengu na tunaamini mamlaka zilizopo ndani yetu zinaweza kumalizana na nyie, tena kwa ushuhuda wa hadharani.
Kiburi sasa. Unayesumbuliwa na ishu ya mafanikio, unapochukua mkojo wako alfajiri, chukua chumvi ya mawe, chukua sukari, changanya kwenye ule mkojo, tia kidogo kwenye maji yako ya kuoga, itakusaidia. Kwa wale mnaosumbuliwa na maagano magumu nyumbani kwenu, yani magumu, yani kizungumza hivi kuna watu wananielewa, yani kuna watu maagano huko makwao, hata wakisikia kwenda kwao wanatamani kufa wasifike, wanatamani warudi wakiwa maiti. Kama ni mwanamke, kachukue damu yako ya hedhi, idondoshe kidogo kwenye maji ya kuoga oga, nuiza damu ile umeitoa huko, siendi baini. Hiyo inawatosha kwa leo.